Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
PASI Milioni
Leo tu bwana, mshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Matokeo ndo kama hivyo. Hayakuwa rafiki. Tumepata nafasi takriban 5. Tumeshindwa kuzitendea haki. Kwa kifupi leo wachezaji wangu leo hawakupambana. Hawakupambana ile ninavyojua mimi. Tofauti hata ile mechi tuliocheza na ile ya juzi ya Meja pale Isamuhyo na Mbeya City, kidogo wachezaji walipambana, lakini leo wachezaji wangu hawajapambana sana sana.
dhidi ya Mbeya City.
Yaani unaona hata uchezaji wao sio kuchangamka ile kivile. Mtu anacheza kama kawaida, anakosa goli, anaona vitu vya kawaida, yani hamna mwenye kusikitika na nini. Kwa kifupi nimeumia sana, nimeumia sana.
Pasi, hatujaona lile pila ambalo limezoea kulipata kwa Mkapa, na ni kama mechi za Mkapa zimeanza kuwa ngumu, ukizingatia ni kama takriban mara 7 mfululizo hamjapata matokeo katika uwanja huu.
Ndio hivyo. Hali ishakuwa zofolo hali. Hali imekuwa mbaya kama unavyoona, ndio hivyo. Kwa kifupi nimeumia sana. Nimeumia sana. Hatukucheza vizuri vile ambavyo mimi ninavyojua timu yangu ya Simba Sports. Na sasa ukiangalia mimi ujue bwana, Simba Sports sisi striker commando force commando Jonathan Sowah ndo mimi binafsi ndo naona striker wangu. Kwa unapoonaga kwamba anaekwaga benchi anaingizwa dakika watu wanazotaka wenyewe, sielewi Sowah ana shida gani na wanaopanga timu. Kwa kifupi nimeumia sana. Kama tunaona basi Sowah wanaona labda atakuwa ndo kukaa benchi hawezi kuanza, basi tumwachie tu aondoke. Atumtendee haki Jonathan Sowah. Tanzania hii na Afrika Mashariki na Kati hakuna namba 9 kama Jonathan Sowah. Unapomweka benchi mnapoamua Pantev tulimuona sio kwa mambo haya kumweka Sowah kwa dakika anazotaka mwenyewe. Mtu unamweka tu dakika unazotaka mwenyewe. Huwezi ukaniuliza mimi mwenyewe binafsi Tanzania hii namba 9 striker commando nakwambia Jonathan Sowah. Mechi ilikuwa ni mechi ya ushindi. Sasa mtu kama Jonathan Sowah unamweka pembeni, mimi kwa kifupi sikulizika. Sikulizika na matokeo na ndo kama hivyo. Nimeumia sana, nimeumia sana, sana sana.
Mzee wa PASI Milioni, ni wapo mashabiki ambao wanaanza kubadili kauli kutoka kwenye Matola anatufaa mpaka Matola hatufai. Wewe umeshuhudia mchezo huu, umeshuhudia michezo kadhaa ambayo amesimama kama kocha mkuu. Kwa upande wako hii ipoje?
Huwezi kumzuia shabiki. Kila mtu na mtazamo wake. Wako makocha tulikuwa tukiwapa timu, tukipoteza wanafukuzwa. Sasa naye wacha tumpe timu. Tukipoteza naye ataondoka, watakuja wengine. Kwa mimi siwezi nikamlaumu shabiki ambaye unajua shabiki anataka matokeo mazuri. Hivyo leo utaniambia mimi na furaha na furaha gani mechi kama leo? Azam ananifunga goli 2 wakati nilikuwa nimemdhibiti. Nimeumia sana. Azam ananifunga goli 2 kweli, 2 bila. Simba hii inafungwa na Azam goli 2 bila kweli? Unaona mchezaji I say. Na Azam kama wangeamua mwishoni pale atulie, walikuwa wanatupiga hata goli 3 mpaka 4. Kama wangeamua atulie. Kati palishapotea Alassane Kante alivyotoka pale mpaka apeleweki tena, na huyo Sowah mwenyewe amekuja kuingia sio dakika 80 ngapi. Sasa unategemea mchezaji kama yule anakuja kukupa nini? Hata kupasha mwili alikuwa hajapasha. Bro, nimeumia, nimeumia, nimeumia. Kwa kifupi hatukucheza vizuri, tumeadhibiwa kwa makosa yetu wenyewe.
Pasi, ni msimu mbovu sana kwa upande wa Simba, hasa kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia tukirejelea ndani ya ligi. Ni misimu minne hamjapata kombe, msimu huu mmeanza vibaya. Shida nini ndani ya Simba kwa mtazamo wako?
Kwa mechi bado. Kwa mechi bado, ndo kwanza hii mechi ya 5, bado kuna mechi kadhaa karibu 20 na kitu. Kwa mechi bado moja. Pili, kadri siku zinavyokwenda kwenye
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.